Baba, hatua za kitawa zinatofautiana. Unapotoka chini kwenda juu, majukumu yanazidi kuwa makubwa zaidi. Lakini tunaona wewe umetoka chini, ulianza kujifunza muziki, unaendelea nao mpaka sasa hivi ni askofu, lakini bado upo. Tuna juzi tulikuwa na tamasha la kwaya dekania ya mjini na Kihonda. Set song ulikuwa ni wimbo wako. Unawezaje kutimiza majukumu yako kikamilifu huku ukiendelea na majukumu ya utume, lakini ukiendelea kuishi vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia?
Unajua kitu cha muhimu kwanza ni ile interest. Yani ukishakuwa na kipaji, na Waswahili wanasema ujuzi hauzeeki.
Ndio, ujuzi hauzeeki.
Hicho ndio kinachonisaidia kwamba ukishajua kitu hakika si rahisi kusahau. Na hasa kwa sababu ninapenda kuimba na ninapenda kwaya. Na mara nyingi huwa nina cheza kinanda peke yangu, hasa wakati nikiwa nimechoka au nimekuwa exhausted, nimefanya kazi mno, nacheza kinanda ninapata burudani mimi mwenyewe.
Burudani moyoni, akilini.
Ile imenisaidia, yani kwamba ninacho kinanda kabisa ofisini kwangu, kwamba nikichoka kufanya kazi na nini basi kupoteza mawazo nacheza kinanda, alafu najisikia raha kabisa, nakuwa na utulivu. Kwa hiyo hiyo ilinifanya nisisahau kucheza kinanda. Ndio, na kwa sababu shughuli ni nyingi sasa, hasa baada ya upadre kidogo sikuweza tena kucheza. Huwezi kucheza kinanda wakati kuna ibada, kwa sababu inabidi wewe uendeshe ibada.
Ndio.
Lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na kinanda ofisini kwangu, kwa hiyo wakati ninapopata nafasi wakati fulani nacheza. Hiyo ikanifanya nisisahau. Lakini sasa baada ya kupata daraja la uaskofu, ndio niliona pengine ndio itakuwa ngumu zaidi.
Ndio.
Lakini kitu cha muhimu ni kupanga. Ukishapanga vitu basi unajua saa hizi nusu saa hii nafanya kitu hiki, masaa mawili nafanya kitu hiki, masaa matatu labda nakuwa ofisini. Kwa hiyo ni mpangilio tu. Ukiwa na ratiba ukaifuata, unaweza kufanya vitu vingi sana na watu wakashangaa unafanya wakati gani.
Kweli. Kweli.
Ni kupangilia tu. Yeah.